Kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu kimeondoka humo nchini leo kuelekea nchini Japan kwa michezo hiyo iliyopangwa kufanyika mwaka jana kwa sababu ya janga la COVID, lakini ikaahirishwa. Jumla ya wanamichezo 9 wanawakilisha Kenya kwenye michezo hiyo ambayo itakamilika tarehe 5 mwezi Septemba jijini Tokyo.
Baada ya takriban miezi 2 ya mazoezi ya kufungiwa, timu ya Kenya itakayoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu imeanza kuondoka humu nchini, huku kikosi cha kwanza kinachomshirikisha mnyanyuaji uzani Helen Wawira kikiondoka mapema leo jioni.
So far we thank the government and the Ministry of Sports because they put us early in the camp. So we have been training for the last 2 months, which have never been done, but this time, because of the earlier camping, we are going to make it because our athletes have trained so hard. So we are believing and hoping that they are going to win.
Wawira mwenye umri wa miaka 29 ananuia kutoa nishani kwenye michezo hiyo na atakuwa Mkenya wa kwanza kushiriki kwenye michezo hiyo.
Nimejitayarisha vizuri kwa sababu training yangu imekuwa nzuri, sijakuwa na shida yoyote, sijakuwa na injury. So tegemeo langu ni kwenda kufanya mazuri huko Japan.
Wanamichezo wengine wataondoka kwa vikosi tofauti hadi tarehe 25 mwezi huu.
This lady, as you know very well, he have gone to 3 qualifiers, and the last qualifiers he competed in Dubai, and she performed very well. According to the powerlifting, the more you have the lesser weight, and the more you are carrying the heavy weight, you have the advantage. So the body weight is under 40 and is carrying more than 90. So we have very big advantage, and we are sure that 26, we want to promise Kenyans, let them follow up our competition on 26, and I'm sure our lady will not let us down.
Wanamichezo hao 9 wa Kenya watashiriki katika fani tatu: riadha, unyanyuaji uzani na upikaji makasia, ambao una mwanariadha mmoja pekee, Asia Mohamed.
Siwezi sema ni heavy burden kwa sababu hata kama nimekuwa mwanadada wa kwanza kwa powerlifting, siwezi sikia nikuwa pressured juu kuna wengine bado watakuja na tutakuwa tu na wao huko.
Kwenye michezo ya Rio miaka 5 iliyopita, Kenya ilitoa jumla ya nishani 6, dhahabu 3, fedha 1 na shaba 2.